Wacha kurukutanta mantetere. Mara nyingi kauli yako ni hiyo pindi pale unapokuwa umekosea, lakini kwenye hili sitohitaji tena msamaha wako. Chako kitabaki kuwa cha kwako, lakini cha kwangu mimi kilichopo kwako kitabaki kuwa cha kwangu. Kwangu kwako ni mkoba wangu, nakuja kuuchukua.
Naomba unipe nafasi ya mwisho, najua nimekosea.
Wewe si mtu mzuri sana katika hii taaluma yetu.
Wampa yeme ni milimama kandole. Wampa yeme ni milimama kandole. Akakakatuni kasambile mama kandole.
Wacha.
Yeah. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, lileta kama miujiza, mitume ipate tumio.
Umetoka wapi? Sulesh, naongea na wewe, umetoka wapi? Ni dhahiri huna cha kunijibu kwa sababu nimekuona kwa macho yangu. Sasa naomba uniambie, yule mwanamke uliompa dawa ni nani yako? Nimehatarisha maisha ya mama yangu mzazi yote kwa sababu yako. Nimewatuma watu wakamkabe mama yangu yote kwa sababu yako Sulesh. Eh? Unaweza kuniambia una mahusiano gani na shangazi yangu? Kwa mfano mama yangu angekufa je? Naongea na wewe Sulesh. Kwa mfano mama yangu angekufa ingekuwaje?
Wacha kurukutanta mantetere. Mama, hakuna chochote kinachoshindikana chini ya jua. Labda nikuulize kwa swali kangu, umekuja na ile dawa uliyoambiwa na yule mtaalamu wako?
Ndio nimekuja nayo.
Naomba unipatile. Sawa, naomba unisikilize kwa umakini sana, na utakiwi kulila wala kutoa machozi, ili mume wako aweze kurudi katika hali yake, basi ni lazima aliyefanya hili tukio, kuna vitu viwili, kimojawapo lazima kimtokere, afe yeye ili mumeo apone, au apate adhabu kali itakayompelekea mpaka awe katika hali ya mume wako, ili mume wako naye arudi katika hali yake ya zamani. Uko tayari tulifanya hilo tukio?
Ndio nipo tayari. Imradi tu mume wangu apone.
Unachotaka mume wako aweze kupona.
Ndio.
Mwadiradira, hilo halina wasiwasi mama. Mimi nitaifanya kazi yako kwa uwaridi mkubwa sana ili niweze kukusaidia. Umeelewa? Na hii kazi natakiwa niifanye mimi mwenyewe, maana nyinyi watoto wa kike mna kawaida ya kuwa na nafsi za huruma pindi pale mtu anapoamua kufanya la kwake.
Sawa.
Hivi wewe, mimi ni nani yako? Naongea na wewe, mimi ni nani yako?
Mpenzi wangu.
Sasa kama ni mpenzi wako, unapata wapi mamlaka ya kunipandishia sauti na kunibanjulia mdomo? Na kuuliza wewe, mamlaka ya kunipandishia sauti na kunibenjulia mdomo umeyapata wapi? Nadhani unajisaulisha. Unakumbuka ulikuja huku ukiwa unalia na kunipigia magoti kwamba unahitaji kurudiana na mimi. Yote hayo kwa sababu umezunguka kote, umekosa vile vitu hadimu ulivyokuwa unavipata kwangu. Randa mbao, korosho bonongwa, mbuzi kagoma kwenda na kifo cha mende. Sasa ingia ndani nikakupe tamu yako.
Oh, ulisema unanipenda sana, wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka.
Kichwa! Kichwa!
Mama! Mama!
Mwanangu!
Mama! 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 Mama!